Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Kwenye uzinduzi wa tour ya In Love and Money ambayo yuko Juma Jux pamoja na Vanessa Mdee watazunguka mikoani na wametuahidi Juni 30 rasmi wataanza. Niko na V Money kwenye exclusive interview, kuna vitu vya kufahamu. V, mambo?
Poa za kwako?
Uko fresh?
Niko fresh sana.
Kwanza mimi swali la kwanza, mtu atapoona leo hajamuona Mimi Mars wala Brian.
Yaani Brian yuko chuo South Africa, bahati mbaya sana sana hakuweza kuwa na sisi, na Mimi Mars alikuwa na promotion kidogo za kufanya leo kwa ajili ya Papara, so hayupo na sisi, lakini tupo tunamwakilisha na amesema akimaliza atakuja. Amefika, okay, ndo huyo. Yupo na sisi.
Sawa, kwa mtu ambaye anajua wewe ambaye ndio CEO wa Mdee Music, is it kwamba kwa nini hawajaanza wao kuwafanyia tour ili wafahamike zaidi, mkaona yani Mimi Mars pamoja na Brian, ukaona mfanye wewe tu na Jux kwanza?
Yeah. Hapana, Mimi Mars na Brian wapo kwenye tour pia. Yaani ni the Jux.
Yani tour yao kama wao.
No, wao wanafanya promotion ndogo ndogo za nyimbo zao. Kwa sasa tunahitaji kuwakuza zaidi. Huwezi ukamrusha Mimi Mars kwenye stadium peke yake. Unaweza, lakini itakuwa kidogo changamoto kutokana na kwamba bado anajifunza vitu vingi na hata mimi bado najifunza vitu vingi. So a step at a time. But leo anakuja na sisi kwenye tour and anasimama kama Mimi Mars. Na wasanii wote ambao watatujoin kwenye tour, in fact tunawaalika wasanii, mtasimama kama wasanii wa Kitanzania ambao wanafanya show kali ambao wanakubalika. You know what I mean? So kuna fursa za wasanii wengi sana.
Okay, tunaona mnafanya ya kwenu. Je, tutegemea mtafanya show nyingine kama zitakapotokea katikati, labda kama kuna promoter anataka kufika bei halafu nyie bado mpo kwenye tour yenu, tegemea mtofanye hiyo show?
Yeah? Oh, kwa sasa we are strictly on In Love and Money kusema ukweli, kwa sababu tuko na maandalizi wa muda mrefu sana na hatutaki kubadilisha focus. We're focused na kutimiza miji ambayo tunazilenga kwenye tour hii and then maybe afterwards. Yeah.
Okay. Kuna kitu kinaitwa mapenzi na kazi huwa haviendani. Nyinyi je, mnawezaje kulimudu hilo?
Kusema ukweli, I think tunajua ku separate. Kusema ukweli, mimi kwenye kazi ni kazi tu na mapenzi na kazi yangu pia. So work is work.
Okay.
Yeah.
Sawa, kitu kingine ambacho labda mtu angependa kujiuliza, jumla ya tour itakuwa na wasanii wangapi?
Tuna wasanii wa kimataifa ambao tutawatambulisha wa hapa Tanzania na wa nje ya Tanzania. Tuna wasanii ambao ni of course kama nilivyosema Mdee Music Artist. Kama leo G amekuja kwa niaba ya Weusi. So show ya kwanza ambayo tunafanya Mwanza itakuwa na Weusi na wasanii wengine ambao tutawatambulisha hivi karibuni. Every day there's new surprises with the tour.
Okay, Jux, kuna swala liliongea la fedha, mnaandaa, yani mnawekeza hela nyingi sana kwenye ngoma na nini afu baadaye zirudi. Je, ikitokea na hii tour isiporudisha ile hela inakuwaje?
So umejipimisha, umetambua uwezo wako kwenye soko lako. You know what I mean? Ukiendelea kufanya kile kile kitu kila siku, you can't change. In business, big risk, big results. No risks, no results. Yeah.
Okay, sawa, mnafanya tour ni kitu kikubwa na tayari nyinyi ni wapenzi. Tutegemee kuna chochote kinaweza kutokea, labda kuvalishwa pete ya uchumba au kutangaza ndoa?
No. Bado nipo kwanza. Tupo kwanza. Yeah.
Sawa. Hichi kitu ulichovaa kama miwani hata mwanzo kilizua gumzo wakati upo kwenye jiwe la mwezi. Mtu anaona kama ni either mwingine anaona ni ushamba au ni nini. Hebu ni nini hasa?
Mi ni mtu ambaye napenda sana accessories, lakini accessories za machoni. Navaa miwani ya macho muda mrefu sana. So nakuaga kidogo niko blank bila miwani. So ni vitu vya kunakshi nakshi mwili kusema ukweli. Jamani, urembo mwanamke.
Na una gharama tu.
Yes, tunatugharama ndio.
Kama bei gani?
Tuache.
Anyways, mtu ambaye yuko sasa hivi mkoa wa Bukoba, mkoa mtazunguka mikoa mingapi na unamwambiaje?
In fact, nilivyotoka kwenye Jiwe la Mwezi wiki iliyopita, weekend iliyopita, niliwaahidi watu wa Bukoba kwamba nitarudi na hii tour. In fact, nilizungumzia kabla ya kutangaza kwa sababu nilifika pale nikaona kwamba kuna queue kweli kweli ya kusikiliza mziki wa kwangu na hata wa Jux. DJ aligusa tu wimbo wake, watu wali, so tour yetu ni kwa ajili ya mashabiki zetu. In fact, hata ukisikia bei ya kiingilio sio hela nyingi. Kuna mikoa ambayo tutachaji 3,000 mpaka 5,000. So 3,000 kwa ticket ambazo zitauzwa awali na 5,000 getini. Umeelewa? So ni ticket ya watu wetu, wananchi, watu ambao tunataka kushare nao mziki. Leo tunaona wasanii wa Nigeria. Sipendi kutolea mfano wasanii wa Nigeria maana soko lao ni kubwa zaidi ya la kwetu, lakini natoa mfano kwa sababu nataka watu waanze kupimisha huko tunakoenda. Wanajaza stadium ambayo Michael Jackson alikuwa anaenda kufanya tour yake ya mwisho. Sijui umenipata? So inabidi na sisi tubadilishe mtazamo wa uwezo wetu na vitu ambavyo tunaweza kufanya kama wasanii. Kuna ambao wamefanya na wametuonyesha kwamba wana uwezo mkubwa, so we have to challenge ourselves a bit more.
Okay, kupitia show ya Fiesta mlikuwa Juma, ukipanda Juma Vanessa, ukipanda sawa, ehe.
Umeona? Yeah.
Sawa, ile pia niliwafungua au tu nyinyi ukaribu wenu?
I mean, tulikuwa tunatamani sana kufanya show ya kwa pamoja for a long time, lakini we didn't get the opportunity. Lakini pia Fiesta ilitufungua sana macho. Yani kila nikipanda mimi nasikia Jux, kipindi kile hatuko vizuri, nakasirika. Lakini you learn. Tumejifunza na leo tuna fursa hii.
Okay, namalizia, hatuombei endapo itatokea mme break up, alafu tour itaendelea.
Yeah. It's business. It's business. It's business. Business is business. Tumewaahidi mashabiki zetu, ni kwa ajili ya mashabiki zetu first. Sisi tuna uwezo wa kujua kwamba there's business and there's mapenzi, and to know the boundaries between the two.
Okay. Bana, endelea kukaa karibu na sisi, utaendelea kufahamu zaidi, lakini Juni 30 ya mwaka huu tour rasmi inaanza Mwanza.
Mwanza.
Kana Ayo TV, alafu utakuwa unapata matukio. Tukipata nafasi ya kuzunguka mikoa yote, utakuwa wa kwanza kuziona show zote za Vanessa, Jux na wasanii wengineo. Mimi naitwa Vida Bidox.